Furahisha Mhubiri 10:19. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Jamani, fedha ndio kila kitu, anayeabudiwa ni fedha. Ndio maana duniani anaabudiwa fedha. Fedha ndio Mungu wako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu, Mungu ametupa fedha kwa sababu tumwabudu yeye kupitia fedha. Kama huna hela wewe umwabudu Mungu. Kwa hiyo kama wewe huna hela alafu unakaa madhabahuni, ndio maana unaambiwa usiende madhabahuni mikono mitupu. Lazima uende na fedha. Kwa hiyo Pastor Ezekiel nimempa fedha za majini, kapata fedha kwa sababu anamwabudu Mungu wa Lucifer.
Tupo na nilishaambia tutaenda kinaga ubaga. Labda kingine, sifa nyingine ambayo unaweza kutuelezea ambazo Odero anafanya machafu ya duniani.
Odero anafanya mapenzi na nyoka, analala na maiti.
Hiyo ulishatueleza. Twende sasa kwenye vifungu ambazo anazitumia pia Odero.
Amri za Lucifer. Amri na usilitaje bure jina la Lucifer, litaje kupitia miujiza na ibada za ndani. Wachungaji wanaponya kwa njia ya Lucifer, lakini pale jina ambalo linataka lisimame ni jina la Yesu Kristo. Ndio maana Lucifer usimtaje, ukiponya nguvu za Lucifer. Ila Pastor Ezekiel kuna baadhi ya sehemu anataja jina la Lucifer. Kuna kauli anataja mema mema Lucifer, nimesikia kinyume na sheria. Kwa hiyo Pastor Ezekiel hautakiwi utaje jina la Lucifer, taja jina la Mungu. Ndio maana wahubiri wengi mimi nimeunganisha na mapasta wanne nimeunganisha. Pastor Ezekiel ni pastor ambaye nimeunganisha na nilimpenda sana. Nikampa cheo, nikampa nafasi, nikampa ukuu, nguvu za shetani. Nikafanikisha akapata pesa za majini. Lakini jina la Lucifer analitaja vibaya. Sawa? Ndio maana ukiona mhubiri anahubiri anasema pepo toka, afanya hivi. Hiyo ni nguvu ya Lucifer ndugu yangu. Ni nguvu ya Lucifer. Ila nyinyi hamtaona pale.
Hapo mimi nakuelewa kwamba kumbe ile nguvu ambayo huwa anaitumia inakuwa ni ya Lucifer.
Ni nguvu ya Lucifer. Soma Yohana 8 mstari wa 44. Yohana waraka ni waraka wa kwanza, Yohana 8:44. Kwanza Waefeso 6:12. Waefeso
6:12. Bwana wewe ambaye hujasubscribe na kuomba usubscribe, ulike, udondoshe comment yako hapo. Uone jinsi gani tunaenda kuyafufua vitu vigumu ambavyo vipo katika hii dunia. Nilishawaambia dhahiri bin shairi, haya mambo sio ya kuchekea chekea. Leo Kobla anatueleza kinaga ubaga mambo ambayo yanaendana kabisa na hivi vitu. Hebu tu
naanza na Yohana 8:44. Ninyi ni ya baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba huo. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye? Ndio maana kama Ibilisi ana nguvu kuu tatu, serpent, mevent na serpent. Hii nguvu ambayo imezungumzwa hapa na Yohana ni nguvu ya Travent ambayo Pastor Ezekiel pia anataka hiyo nguvu aitumie. Na kati sisi Ibilisi tunamtumia kwa nguvu kuu mbili. Ngoja nifungue Efeso.
Anafungua Efeso. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare kupata notification punde habari zetu zinapokuwa hewani. Anafungua ukurasa.
Efeso mstari wa sura ya 6 mstari wa 12 unasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana na uovu. Ina maana sisi tunashindana na pepo wabaya tu. Pepo wazuri wote wako juu yetu. Kwa hiyo Mungu ametupa nguvu tutawale pepo wazuri, Ibilisi katika nguvu kuu mbili. Amri ya 5 ya Lucifer, tukuza na abudu jini mkuu wa pesa na utajiri katika chama. Jini wa chama unatakiwa mtukuze Lucifer. Mwenye nguvu na mamlaka ya kutukuzwa ni jini Lucifer. Mimi nimefanikiwa na pesa chafu na magari na majumba kwa sababu namtukuza jini Lucifer. Kwa hiyo Pastor Ezekiel nguvu nimempa, amekubali kuwa miongoni mwetu kwa sababu anamtukuza Lucifer. Kwa hiyo kama wewe mchungaji unahubiri, hauna nguvu za muujiza, wewe ni feki na hauna dhamana kama madhabahuni. Nasema hapa mstari wa Misali Mhubiri
Anasoma mstari wa Mhubiri. Wewe ambao hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mhubiri sura ya 10.
sura ya 10 mstari wa 19. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha ni jawabu la mambo yote. Mungu wako wewe ni pesa. Kama huna pesa wewe huna Mungu.
Soma Mhubiri namba huu mstari namba mushike. Na divai huyafurahisha Mhubiri 10:19. Kalamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote. Jamani, fedha ndio kila kitu, anayeabudiwa ni fedha. Ndio maana duniani anaabudiwa fedha. Fedha ndio Mungu wako. Kwa hiyo nguvu ya Mungu, Mungu ametupa fedha kwa sababu tumwabudu yeye kupitia fedha. Kama huna hela wewe umwabudu Mungu. Kwa hiyo kama wewe huna hela alafu unakaa madhabahuni, ndio maana unaambiwa usiende madhabahuni mikono mitupu. Lazima uende na fedha. Kwa hiyo Pastor Ezekiel nimempa fedha za majini, kapata fedha kwa sababu anamwabudu Mungu wa Lucifer. Kwa hiyo ukimwabudu Lucifer aliye hai unapata fedha za majini. Nafikiri mshaona.
Wewe ambaye huja subscribe na kukumbusha uweze kusubscribe, kwa sababu hiki kinachozungumzika ni kile kitu ambacho anakifanya Pastor Ezekiel Odero, na pia huyu ndiye memba ambaye alimuunganisha toka miaka mingi. Anazidi kusoma kifungu kingine cha Biblia.
Zaburi 91 sura ya kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego na mwindaji, katika tauni iuharibio. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kingao. Mungu amekaa mahali pasiri. Lucifer amekaa mahali pasiri. Amri namba 6 nasema kama tunza siri za chama ukizitoa. Ndio maana wale mamajusi 10, mamajusi wa mashariki, wale ambao na Herode, mkienda kwa Yesu kule mlirudie, lakini malaika alimtokea Gabrieli akamwambia kwamba mkienda kwa Herode tunzeni siri, msitoe siri. Samsoni alitoa siri, ndio maana akakata nywele zake. Kwa hiyo unapokuwa kwenye chama, mtu yeyote anayetoa siri kwenye chama adhabu yake ni kifo. Hata Pastor Ezekiel adhabu yake ni kifo, lazima afe. Huwezi ukatoa siri za chama. Pastor Ezekiel kifo chake kipo karibu, lazima afe Pastor Ezekiel. Na labda kuna mkataba afanye na sisi huko ambao tumekunywa, labda tunaomba anywe damu ya Lucifer mara 18 na atoe watu watano wa ndugu zake wa karibu. Kifo. Adhabu yako ni kifo, hakuna adhabu nyingine.
Ukitoa siri.
Ukitoa siri ni kifo. Kama unakaa huku unatunza hata unapofanikiwa. Na kitu kingine ambacho nataka kuongea, mimi nishakufanikisha. Uko na majumba, uko na nini? Cha kwanza nitakuja na palmela ya chama. Pia utakuwa na chumba cha siri. Kile chumba utakuwa nacho wewe mwenyewe, unafahamu na mke wako. Najua.